E bwana, mambo ni moto, mambo ni fire. Ikiwa basi bado hujasubscribe channel yetu ya 24 Media TZ na ndo mara yako ya kwanza basi unatembelea channel yetu, fanya kusubscribe ili usipitwe na taarifa zetu mpya za kila wakati kuhusu masuperstar wakiwemo Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na wengineo. Cha msingi bonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe chini ya video, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata all notification. E bwana, for this time in around msanii basi ambaye anayewakilisha poa kwa sasa hivi nchi ya Tanzania pamoja na East Africa kule nchini Marekani, si mwingine ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Wengine wanaweza kumuita mtoto wa Tandahimba kule Mtwara. Sasa msanii Harmonize anazidi kufanya mabalaa kila kukicha kutokana basi na uwezo wake ambao anazidi kuonyesha kule nchini Marekani. Ifahamike mpaka sasa hivi ni takriban ameweza kufanya show 6 kule nchini Marekani, baadhi ya majimbo tofauti tofauti, na show zake hizo basi zimeweza kuingizia kipato ama pesa ndefu sana mpaka sasa tunavyozungumza, mpaka kufikia stage Harmonize anapiga picha na kutupia jamii kwenye Insta story pamoja na Instagram penyewe akionyesha kwamba pesa ambazo ameweza kuvuna ni pesa ndefu. Sasa pesa hizo hapo amekuwa akizimwaga chini na kuzilalia huku akipiga picha pozi fulani kama amelalia kitanda. Hii inaonyesha kwamba Harmonize anapata mpunga ama mkwanja mrefu sana. Hii ni kufuru. Sasa Harmonize wakati anafanya mambo haya hapo ameweza kuachia balaa lake kunako Insta story katika kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza ikimuonesha hivyo studio na hii ni studio ambayo ni ipo ndani ya Hold Studio kule nchini Marekani, ambapo basi ameweza kufanya balaa kubwa. Ameweza kuweka kipande cha ngoma yake mpya ambayo muda wote anaweza kuiachia mpaka sasa hivi. Sasa Harmonize maneno aliyoweza kuandika pale, ameweza kuandika kwamba Teacher Konde anarejea, na kuandika Teacher Konde anarejea nyumbani, subirini ngoma mpya muda wowote. Akaweka clip ile pale ikimuonesha anaimba. Sasa ngoma hiyo hapo imeweza kuwavutia watu wengi sana kutokana basi na nguo alizoweza kuwa amezivaa naimba ngoma ile pale. Kusema kweli ni nguo ambazo basi za gharama kubwa sana. Kama nilivyoweza kukuambia basi msanii Harmonize kwa sasa hivi anatumia pesa kutokana basi na pesa ambazo anazipata Marekani, sio pesa ndogo, ni pesa ndefu. Hivyo basi amejaribu kuji-inspire kama msanii, kujiweka tofauti na wasanii wengine. Mpaka kufikia stage Harmonize anavaa macheni yenye pesa ndefu sana. Ukiachana basi na Diamond Platnumz ambaye ana cheni yenye nembo ya Simba, Harmonize mwenyewe ana cheni ambayo ina gharama kubwa sana. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza msanii hapo Harmonize bado yupo kule nchini Marekani na msanii wake kutoka basi katika sign label ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Ibra K Chinga, msanii wa kwanza kusaini katika lebo ya Konde Music Worldwide. Ndio msanii ambaye amekuwa akipata shavu kubwa sana kwa Harmonize kutokana basi kuwa ndiye msanii wa kwanza kurekodiwa katika sign label ya Harmonize. Kama ilivyokuwa kwa Harmonize kipindi kwa WCB, alikuwa anapata shavu kubwa sana kutoka basi kwa mtu mzima, anazungumzia Diamond Platnumz. Sasa mambo haya akiwa yanaendelea, kumekuwa na attention nyingi sana zikitengenezwa kunako mitandao ya kijamii, nazungumzia hasa Instagram pamoja na social network zingine, kutokana basi na Harmonize bata analokula. Na hii sasa hivi tunavyozungumza Diamond Platnumz hapo jana naye aliweza kutua kule nchini Marekani, wengi wakijua kwamba anaenda kujibu mapigo ya msanii Harmonize, kwamba anaenda kulipiza kisasi. Fahamike bwana, si Harmonize aliweza kuweka rekodi kubwa kule nchini Marekani. Katika show zake zote ameweza kumaliza tiketi mapema ndani ya muda wa mapema tu. Tiketi basi zinakuwa zimemalizika kabla ya show yenyewe. Hii inaonyesha kwamba mashabiki wanamkubali sana Harmonize ama kumuonesha support kubwa sana msanii wetu kutoka basi East Africa pamoja na Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Sasa Diamond Platnumz naye ameweza kwenda hapo kesho. Msanii huyo hapo Diamond Platnumz atakuwepo kule nchini New York, kule nchini Marekani katika jiji la New York akipiga show yake. Sasa muda huo wakati wanafanya hivyo, msanii Harmonize leo hii ameweza kutua pale nchini Uganda ili basi kwenda kuiwakilisha vyema nchi ya Tanzania, ambapo aliweza kualikwa na kule nchini Uganda Yoweri Museveni akialikwa kwenda kuperform katika siku ya uhuru wa nchi ya Uganda. Leo hii ifahamike ni siku ya independence pale nchini Uganda, ni siku yao ambao waliweza kupata uhuru. Sasa msanii Harmonize ameweza kutua pamoja na msanii wake Ibra Chinga kuweza kutumbuiza katika tamasha lile pale ambapo leo siku ya Uganda wananchi wote wanaona wanakuwa na furaha kubwa sana kuwa ni siku ya kumbukumbu ambapo siku kama ya leo, tarehe kama ya leo na mwezi kama leo miaka iliyopita waliweza kupata basi uhuru. Sasa msanii Harmonize baada Kumaliza show hii hapo leo hii atabidi arudi tena kule nchini Marekani ambapo bado ana show mbili, zeni amalizie, zeni ndo aweze kurudi kule nchini Tanzania, katika nchi yake sasa, ambapo akisharudi nchini Tanzania alituahidi ataachia mabalaa baada ya kuweza kukamilisha albamu yake ambapo aliweza kuisuka kule nchini Marekani na kwa kumshirikisha producer hatari kutoka basi nchini Norway pamoja na producer mwingine kutoka hapo hapo nchini Marekani, nazungumzia Swizz Beatz. Bwana, ifahamike Swizz Beatz amekuwa sio mtu ama jina geni sana katika masikio yako, kutokana basi na Swizz Beatz hapo awali Diamond Platnumz tuweza kumuona akiingia studio kwa Swizz Beatz akionyesha kama anarekodi ngoma, lakini mpaka sasa leo hii hatujasikia kitu chochote. Huenda basi ilikuwa ni kama vile changamsha genge kutokana basi na wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wakiweka watu attention kubwa sana ama kushtua watu ili basi game liweze kutamka kama inavyoendelea sasa hivi. Sasa msanii Harmonize anafanya mabalaa makubwa sana. Baada ya kukamilisha albamu yake ametuahidi anaanzia kwanza hiki kionjo ambacho ameweza kukiweka katika kurasa wake wa Instagram. Kama bado hujakiona, pitia katika kurasa yake ya Instagram katika Insta story uweze basi kukiona wewe mwenyewe, utaweza kujionea balaa lake. Ni bonge moja la ngoma la mapiano ambalo basi imeweza kutengenezwa na producer Swizz Beatz kule nchini Marekani, likisimamiwa na mtu mzima Swizz Beatz. Sasa Harmonize kule nchini Marekani atabidi arudi nchini Tanzania ili aweze basi kumpromote msanii wake Chidi ambaye mpaka sasa hivi toka achie ngoma ya Wandia bado Harmonize hajakutana naye. Anafanya promotion akiwa nchini Marekani kwa kuappreciate msanii wake huyo hapo Chidi, ambapo ameweza kuachia ngoma ya Wandia ikiwa ni ngoma yake ya kwanza toka basi asainiwe katika seni label ya Konde Music Worldwide. Hivyo basi atahitaji kuweka support sana ama nguvu kubwa kama alivyoweza kuweka kwa wasanii wengine kama akiwemo kina Ibraah, Anjella, Country Boy pamoja na msanii Killy. Sasa wewe niandikie maoni sehemu ya section, una mtazamo gani? Kisha subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati.